2017 icover up hiyo miaka 5. Ndio tukarudi katika hiyo sako ya miaka 5 2017, tukakuja 2022, tukakuja tena tunaenda tena miaka 5 2027.
2027. Exactly.
So hiyo ni laini nzuri, mtu asikuja kupotosha ati kuna miaka ambayo iliharibika.
That is the point.
Point number two.
Yes.
Point number two.
Propaganda achane nayo.
Kuna jamaa amekuja hapa amezungumza kuhusu ya Wakikuyu, kuhusu Waluhya na kadhalika. Siasa ya Kenya as we are talking today is along tribal lines. Ukiangalia mtu anaangalia mtu wake yuko wapi. Kumtoa amekuja amezungumzia kuhusu mambo ya Ruto kwenda kuchukua pesa China. I don't object that. He's right. Lakini swali pili ilipokuja kwa tuongeze ushuru, Wakenya wakaenda kwa streets na maendeleo yanatakana. Wakaandamana. I want to give out facts. Ndivyo?
Yes.
Watu wakaandamana wakasema, now how do we develop the country kama hatuwezi kutafuta kuchukua wenyewe?
Yes.
Ndio ikakuja ikasemekana kwa lazima tuende tuangalie njia zingine.
Na kupata pesa.
Tunapozungumza hivi saa hizi, kama unafuatilia records vizuri, inasemekana kulingana na IMF, si Ruto amesema, IMF imesema Kenya imeovertake Ethiopia. Kama unafuatilia vizuri, maanake kuna some positiveness, isn't it?
Exactly.
Na kama kuna kitu positive Ruto anafanya, si tumpatie heko, si ndivyo?
Hakuna swali hapa, hakuna maswali.
Number two. Number two.
Hakuna maswali. Swali imeisha.
Number two.
Acha ulize, acha ulize swali.
Namaliza, niko very liberal. Sasa
Acha ulize swali,
Hatutaki
number two.
ulize.
maswali hapa.
Namaliza, nakupa time.
Acha ulize swali. Memba ako sawa.
Number two.
Uliza swali, acha kuuliza swali.
Nauliza swali.
Sawa.
Mr. Speaker, swali ni ndugu yangu anasema hati NIF wale
Yeah. I say IMF.
IMF,
sawa sawa sawa,
IMF.
IMF, not IF.
alitoa hati Kenya saa hii iko mbele ya Ethiopia. What's that?
Imeovertake.
Ungesema Kenya iko mbele ya South Africa, tungekubali. Ungesema Kenya iko mbele ya Nigeria, yani you can compare.
Swali imeelewa, swali imeeleweka.
Nyamaza, nyamaza kidogo,
Umeelewa?
Nyamaza, swali imeeleweka.
nyamaza kidogo. You can compare Kenya with Ethiopia, bwana.
You are right, you are right, bro.
What is that?
You are right, boy. Tulia.
Nakujibu.
You are right.
Unajua Ruto sasa anamrudi.
You are right. Yes.
Nini?
Sasa sawa.
Ah, wewe tulia.
Nimalize.
Tulia, tulia.
In terms of what?
Mimi I'm a teacher by profession.
Yes. I know you are not wrong.
Mwalimu anaangalia mtoto step ameenda.
Yes.
Mtoto kama ameenda step moja tunampatia tiki.
Yes.
Yes. Lakini akikwama hapo tunauliza kwa nini?
Kwa nini?
Akirudi nyuma tunauliza kwa nini?
Yes.
Mimi nauliza maswali mbili. Number one, wakati wa enzi ya Kibaki na enzi ya Uhuru, KQ ilikuwa inatengeneza loss.
Exactly.
Tunakubaliana vizuri?
That's true.
Saa hii KQ inafanya profit.
Ana Laibuni, let us Laibuni. Yes.
Sasa tunapoangalia kitu kama hii, hatuwezi kupeana appreciation kwa hii kitu.
They cannot.
Number three, nataka nimalizane. Unapokuja unajipanga bro, nakupa time yako. Unapomaliza kumweza Ruto, I want to finish up this thing. It's not easy the way you are thinking.
Yes. It is not
I want to give you the facts why Ruto anapita saa 12 asubuhi.
mapema, mapema, mapema.
Ukatae la I'm giving the na nimalize hiyo point. Ndivyo.
Yes, mapema sana.
Number one, nimalize
Ngoja,
hiyo point.
Ongea.
Nipe bwana, nataka why Ruto is going to make asubuhi.
I'm next. Bana bana huo. I'm next. Leo tunaenda mpaka serikali.
Asubuhi. Number one.
Kiongozi ongea. Order.
Number one.
Tulia bwana.
Tulia.
Wale watu wanapiga kura. Wale watu wanapiga kura hawapigi kelele.
Yes. Wamenyamaza.
Ule mtu anapiga kura anaangalia miwa yake ametumisha Mumias akapata bonus.
Yes.
Hiyo bonus hata kama ni shilingi 200 akaenda kanunua korokoro.
Yes.
Anaangalia hiyo ni steps, ndivyo?
Yes.
Number one, nimalize tu ndugu yangu. I'll give you some time. Sawa? Na mimi ni ukiwa na maswali, uliza swali na
Kama uko na uliza swali.
Uliza swali, inua mkono.
kujibu. Na siogopi maswali. Na I'm giving you the answers now.
Kuja, kuja.
Na propaganda hapa hatutaki propaganda. Give out the facts.
Memba endelea.
Number two, nimalizane point.
Nauliza swali yangu.
Kwa nini? Uliza.
Memba, umesema mzuri.
Fungua, fungua, fungua kikao, fungua kikao.
Order, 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 order. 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 Umesema mzuri. But William Samoei Ruto, kuna profit inaenda wapi?
Asante.
Haya, kitu kingine umesema mtu mwenye anapiga kelele apigangi kura.
Kujibu.
Which means unajaribu kusema watu wa Nyanza wapigangi kura.
Ngoja
I want to answer the question.
wanapiga kelele, hiyo ni
Mambo iko hivi.
So, sijasema Nyanza ama sijasema nani.
Bado hujataja. Na ni ukweli. Hawana vitambulisho.
Nimesema hivi, wale watu wanalalamika mambo ya Ruto ni watu wa pay slips, ndivyo? Tukubaliane point moja, ndivyo? Ule mtu anakikiti most of the time.
Order, order.
Nimalize na nimalize.
Na yeye ni wa Spain, amesema yeye ni mwalimu.
Mtu anaenda anaangalia housing levy imetolewa, si ndivyo? Hiyo ndio ako na facts. Ndio namaliza bro, namaliza bro. Why Ruto is going to make it early in the morning? Number one. Tuanze, number one. In an event tunaangalia who is the opponent wa Ruto.
Matiang'i.
Foreman ni nani?
Thank you.
Mtaniambia ni Matiang'i, si ndivyo?
Yes.
Tuanze kuanalyze Matiang'i. In an event you bring Matiang'i in as number one, definitely Central ndio watasema tuta control hiyo ku. Lazima mtatupatia namba mbili, si ndivyo?
Yes.
Where is Kalonzo here?
Outside.
That is one question. You are losing about 2 million votes.
Thank you. That's analysis.
Tulia kidogo.
Na Kalonzo bwana bwana
Namaliza.
Why we are analyzing politics, bwana?
bwana.
We are analyzing politics. This is TikTok. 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 Nani? Analyze siasa. Songa songa. Songa siasa.
Namaliza hapa kila
We are analyzing politics now.
Bwana.
We are analyzing siasa.
Niko na swali.
Protect.
Politics.
Protect.
Sawa, acha kama ni mweke sawa. Mr.
Hatuko kwa TikTok. We are analyzing politics.
Mr. Speaker, nataka kumwakini namba moja, wewe nyamaza.
Yes.
Upige kura.
Tulia wewe.
Hauna ID, nothing you know about politics.
Sawa sawa, uliza. Achana watu wa
Sawa. Nasema hivi. Mr. Speaker, namba moja, nyamazeni.
Tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni.
Tunaongea na watu machua sasa. Sawa.
Tuko kwa siasa machua hapa sasa.
Mr. Speaker, huyu ndugu yangu mbunge mwenzangu amesema wale watu wa payslip ndio wanalia, na yeye a few minutes amesema ako kwa payslip na yeye ni mwalimu with a professor. It means yeye ako sawa, anajengewa nyumba.
Nataka kujibu hiyo swali.
Namba mbili kidogo, namba mbili amesema tukisema Matiang'i it means tuta lose Kalonzo.
Nakujibu hiyo swali.
Uko na hakika Kalonzo bado atakuwa fala kusupport Raila Amolo Odinga kwa Ruto?
I want to agree the point.
Very, very nice. Yaani unajifunza Kalonzo kwa wewe.
Sasa swali ni hili. Swali ni hili.
Unajifunza Kalonzo.
Nakujibu point moja. Na nakupeleka polepole nielewe. Nimeanza kusema ya kuwa Kenyan politics is along the tribal lines.
Tribal line, upendo.
Kitu ya kwanza, si ndivyo?
Yes.
Umenielewa vizuri? Ukianza kuangalia kwanza, June last year kulikuwa na Gen Z wakiruka barabarani, si ndivyo? Among them you. Sawa?
Alikuwa one of them. I know him.
Lakini Raila aliporudi akabatraka, si ndivyo?
Alikuwa mmoja wao. I know him. Alikuwa hapo.
Akabatraka akasema sasa Ruto tunaenda kui.
Before you
Ah, unasikia?
You were there.
Nimaliza sasa.
Songa songa, you were there.
Nimemaliza.
Songa songa, tulia.
Nimaliza basi.
Anatoka region gani?
Ah.
Region gani?
Ah, achana nayo, achana hiyo.
Anatoka Western.
Nakuja.
Weka Kakamega. Basi you can proceed.
Bro, bro, bro.
Kama unatoka Western you can proceed.
Mimi, hello.
Hiyo wacha proceed.
Is a fact
Ah, sina
No,
soko.
maneno.
bro.
Songa songa, acha
Tulia sasa.
Ah, let him proceed. Sawa sawa ndugu yangu.
Nakupa siasa mpaka coast mahali unatoka kwenu
Tulia kwanza na tulia tu. Give us time.
Sawa sawa.
nitakupatia. Na ndio maana niko hapa, sivyo?
Wacha tu kama unatoka Lula ama Nyoe ama nini?
Natengeneza kila kitu sasa. Tulia kwanza.
Let him proceed.
Tulia, tulia. Tulia kwanza.
Sawa sawa.
Sasa nirudi kwanza.
Na sina hiyo ni nini? Songa songa bwana.
Nirudi kwanza.
Huyu unasema nini? Kuna
Songa songa.
Sasa tulia kwanza.
Relax, relax. Tulia.
Number one, tunarudia hapa, si ndivyo?
mimi Jaluo kanya
Sasa tulia Omera, Omera nakuuliza kujibu.
Hebu songa nyuma kidogo.
Sasa narudi tena sawa.
Songa nyuma kidogo.
Asante. Ndio narudi sasa nikuelezee kwa nini Ruto anatengeneza na usinikorofisha, si ndivyo? Nikasema in an event Matiang'i anapewa. Sawa? Condition number 2, Gachagua atakuja aseme kuwa lazima mtu wangu point man atakuwa namba 2. Most probably somebody atatoka Central Kenya. Ili walio kura kwa nani za Central, si ndivyo? Kalonzo atawei. I want to look politics interest. Ataangalia hapa Matiang'i anaenda 2 terms. Ruto anaenda 1 term. Nipe time kwanza nimalize bwana.
na wakichukua Kalonzo.
Ah.
Tulia kwanza.
Wakichukua Kalonzo.
Wacha analyze. Wacha analyze alafu swali.
Nimaliza bwana.
Wewe songa songa.
Huwezi panga nyumba yetu bwana.
Nimaliza. Namaliza.